Wakristo mara nyingi tumekuwa tukinyanyaswa kwa kitu chochote. Utasikia mtu anakupa vesi ya Bible, atakupa sijui nini, usifanye hivyo, mwachie, omba, mwambie Kristo, mwambie sijui nini. Ifike mahali we need to put our feet down. Huyu mama asituchezee kwamba anaweza akawa na uwezo wa kuzuia makanisa yote ya ufufuo. Okay, let's say nakubaliana kwa mtazamo wake yeye ameona kwamba Gwajima amekosea. Sasa kanisa la Max kule linahusiana nini? Kanisa la wengine huko hizi sub church zinahusiana nini? Kama sio kwamba hapa tunaweza tukasema anadili na Ukristo in per se. Ni Wakristo wale tu ambao wanalamba nyayo zake ndio anaweza kusema kama alivyosema siku zile kule kanisa la Lutheran, which ni kanisa langu, na nasikitika kusema I hate my church nowadays. I hate it. Kwamba wale wamekubali kulamba miguu. Nilitarajia hata kwenye risala ya yule baba atamke kuhusu watu wanaotekwa. Sasa mnachunga kondoo gani? Ni kondoo wapi ambao wachungaji wetu mnachunga? Kondoo ambao wanauawa, kondoo ambao wananyimwa demokrasia yao, kondoo ambao wananyimwa haki zao za msingi za kuabudu na kufanya kila kitu. Nilitarajia kiongozi mkubwa wa KKKT kwenye risala yake aseme angalau tunapinga vikali masuala ya utekaji, masuala ya watu kupotea bila taarifa. Hatusemi kwamba linaposema vile kanisa linakwenda against serikali, lakini linakwenda kwa ajili ya watumishi, watu wake ambao ni wanaitwa wanakondoo kwa sisi wa Kristo, ambaye mchungaji wetu ni mchungaji pamoja na viongozi wote wa juu. Sasa leo kama kanisa yanafungwa, Wakristo wote makanisa mengine yamenyamaza kimya, hamna hata anayekuja na tamko, hamna. Sihitaji hata kusikia nini Bagonza tu ambaye yuko na ni Lutheran yule baba anakemea vikali. Kwa nini anakuwa na uwezo wa kukemea hao wengine hawawezi? Wakina Eliona, wakina Mastai wana waumini wengi kupita maelezo. Kwa nini hawakemei hizi issue? Kwa nini hawasimami forward? Wana kazi ya kulamba viongozi miguu, nyayo za miguu, kwa sababu kiongozi wao yuko kwa ajili ya kulamba miguu ya Samia Suluhu Hassan. Ifike mahali sasa na Wakristo ambao mnanisikia hapa, hizi sadaka ambazo mnazipeleka kwenye makanisa kama haya need to stop, kwa sababu wanaendesha mashangingi through hiyo sadaka. Wanakaa vizuri, amekaa pale juu, lile joo analovaa ni sadaka yako. Angalia ni sadaka ngapi sasa hivi tunakuwa tukichangishwa makanisani. Nimekuwa mfuasi mkubwa sana wa kutoa misaada na michango mikubwa kwenye makanisa yangu, but guess what? I stop. I say, na sina wasiwasi wa kusema, nina stop kutoa sadaka zangu zote, hata kama kuna ambayo nimeahidi. Mungu ndo shahidi yangu, sitatuma hata shilingi moja. Na wale wote ambao wako nchi za nje, haijalishi wachungaji wanatulisha neno la Mungu kwa kiasi gani, kama hawawezi kusimama na ndugu zetu kule, then we need to stop. Mchungaji yote atakaye text mimi atakula na swali, weni nimekusikia uone yanayoendelea nyumbani, hauyasikii? Masikio yako yananta, ni kulipia ukasafisha masikio, macho, picha. We need to stop this shit. Mchungaji askofu, tunakuomba uende kwa sauti ya juu kwamba kuna Wakristo ambao wako nje wanalalamika kwamba hawasikii sauti zenu zikikemea haya maovu yanaendelea kutumika Tanzania. Mko wapi? Mbona mmelala kama Wakristo? Mbona mmelala kama wafuasi wa Mungu ambao mmetumwa kutulinda sisi kiimani, kimwili na kiroho? Kwa hiyo nyinyi kazi yenu ni kukusanya sadaka tu ili mvimbishe vitambi, lakini hamtaki kusimama na sisi tunapokuwa tunateketea. Then why are we going to church then? Tunafanya nini kwenda kwenye makanisa ambayo naamini kwamba mchungaji wangu akisikia nimetekwa atakuja kusimama na mimi aseme namtafuta Mode amepotea, naomba askari mfanye hiki na hiki na hiki. Ni wachungaji wachache tu tunawaona wanasimama na sisi. Ni nini mnachokitengeneza hapa? Watu tuslim, turudi Uislamu, ambao Waislamu wakiamua leo ingekuwa umefungwa msikiti mmoja, you will see what happened. Mngeona kitu kingetokea, mngesikia kitu ambacho kingefanyika. Haijalishi kuna watu wa viongozi wao Waislamu wanalamba miguu ya Samia, mngesikia kitu ambacho kingefanyika. Let's say hata mtu au Magufuli, marehemu Magufuli angefunga msikiti mmoja, angeona chemchem za Waislamu. Sio Wakristo. Wakristo tuko so polite.
Yani tuko so, yani tuna relaxigi mahali tunajua kwamba Mungu atamtuma Yesu peke yake ndo ashuke hapo chini aje atupiganie. Mungu ametupa ufahamu, ametupa jinsi ya kusimama. Mtu unakubali kukata kichwa ukiwa unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini unawezaje kujipenda wewe ukashindwa kumpenda jirani yako? Zote hizi zinakufunga. Unawezaje kusema mimi ni mchungaji wa kondoo, lakini hujui kondoo wako wako wapi? Bwana anakuambia ni heri niache wale kondoo kenda, lakini nikatafute mmoja aliyepotea. Nyinyi mko wapi? Mnafanya nini? Leo nilitegemea before hata mahakamani haijafika sauti ile, nisikie wachungaji kadhaa kadhaa kusini, magharibi, mashariki, kote wanapiga na pinga hichi kinachofanyika. Leo nawapeni barua mpaka dakika hii nategemea niingie kwenye YouTube niangalie makanisa zaidi ya matatu, mahubiri yote ya makanisa yote today yalaani kitendo kinachotokea, lakini utakuta no, hilo tatizo ni la Gwajima, ni la Gwajima. Gwajima amefanya kosa kuhusu ufunuo, ufufuo na uzima, au amefanya kwa ajili ya kondoo waliopotea. Hakujali ni Waislamu, hakujali ni Wakristo, alijali kama Watanzania. Na kazi yake yeye kama mchungaji, kama askofu, kama kiongozi wa dini ni kutetea haki. Unasimamaje kusema wewe ni mchungaji, hujui haki ya waumini wako inapotea? Ha? Tunahitaji sauti, tunahitaji kuwasikia, tunahitaji kusikia hata makanisa mengine yamefungwa, hawaendi kanisani. Jumapili ijayo hatuji kanisani mpaka kanisa zile zifunguliwe. Hakuna mtu anaenda kanisani, hakuna kwenda kanisani. Tunataka tusikie sauti za wenzetu pia wakienda kupewa nani ya haki yao ya msingi ya kuabudu, lakini hapana, litakuwa ni tatizo la Gwajima. Wakristo, we are so selfish. Sisi ni wa selfish sana. Angalia, Muislamu mmoja achukue mtoto mdogo wa Kikristo achane juzuu, huo ni Waislamu watakapofumuka. Iwe ni Kenya, iwe ni Tanzania, iwe ni Unguja, wanalaani hicho kitu. Utamsikia Mkristo mtu kachana Biblia, muombeeni, muombeeni my feet. Wakristo, we need to stand up. Zama hizi ni zama za kuwa wa kweli na kusimamia Biblia inatuambia nini. Lakini Biblia inatuambia hivi, nyie mnarudi nyuma, kinyume nyume. Wakati mnapohusika sasa kusimama, mtaleta mifungu mia kidogo vya kujionyesha kwamba mnasoma Biblia. I am sick and tired na Ukristo usiojua kusimamia kile ambacho tunakiamini, usiojua kutuongoza kwenye njia zile za haki na za kweli. Nyie mnachojua kuangalia ni sadaka tu, vikapu na vikapu vikibadilishwa pale madhabahuni. I am sick. I'm really sick. Kwa naambia mume wangu juzi, nikamwambia you know what? Nilikuwa nachukia kuchukua citizen ya Marekani, lakini inanibidi nichukue. But this is so ridiculous. Huna mahali pa kuegemea. Nilitarajia wachungaji wetu watasimama na sisi, hakuna. Ola. Viongozi baadhi wa Tanganyika watasimama na sisi, ola. Where are we? Mwanamke mmoja anatuzungusha dunia nzima, Tanzania nzima. Ha? Nilitarajia wachungaji leo mna vijana kule makanisani, kaeni nao mwafundishe nini maana ya haki. Kama kiongozi wako unaona hafanyi haki, nini unatakiwa kufanya? Ndio kitu kinachoitwa tunahubiri haki, ya haki ya kweli ambayo Mungu ametupa heshima ya kuheshimu serikali, katupa kwenye maandiko. Lakini serikali ipi inayoua watu, isiyotaka kukosolewa, isiyotaka kuambiwa ukweli? Hapa hapana, twende hivi, na usikilize watu wako wanakuambia nini, kwa sababu wewe ni mfanyakazi wetu sisi. Baba Bishop, samahani kwa kupigia wewe kelele, lakini wewe ndio kiongozi, utatufikishia hizi sauti. Naomba waambie waumini wanaumia, wanateseka na vitu mnavyovifanya. Tena ukienda ukimwambia huyu wa KKT huyu, naomba umwambie kabisa anatukera tangu day one. Hakupaswa hata kupewa huo uongozi. Hakuna mtu anampenda Lutheran. Hakuna. Ni watu tu wanashindwa kusema. Watu wanashindwa kutamka. I can stand up on his face na kuspit kwenye uso wake. Nobody wants you. Kwanza ni malaya, mshenzi, mchafu. Pili, mwizi tu kama waizi wengine. Mnyakyusa anayeaibisha Wanyakyusa wengine. Wanyakyusa ni watu wenye akili, lakini sio huyo. Need to take this voice and take it to him. Nimewatumia message hata wa Lutheran kwangu, kijijini kwangu. Nakwambia no, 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 no. Hapa hatuongei hivyo. Ameongea hivyo nini, tutaongea wapi? Sema kule sasa ninao kina Auntie Ananelea Nkya. Tunapambana nao kule. We can't tolerate this nonsense. Mungu awabariki sana.